Oh, basi tunaenda kuanza kwa bibi Udoka. Basi ni bibi mara ghafla anajikuta kwamba basi ameanza kujiwasha peke yake. Basi na anaona kwamba maisha yake basi yanaenda kumkuia magumu kwa sababu ni bidada basi ambaye basi amejikuta mara ghafla anaanza kujiwasha washa. Basi na akaenda kupatana na dadake ambaye anaenda kwa jina la Omalicha. Basi Omalicha pia basi alikuwa anashangaa kwa sababu dada yake basi ameanza kujiwasha, na kumbe dada yake basi alikuwa amepatana na chifu ambaye anaenda kwa jina la Adigun. Basi na chifu ni mtu ambaye kazi yake ni kutoa watoto sadaka. Basi na huwa anazaa na kila mwanamke ambaye anahitaji ili aweze kutoa sadaka, lakini mara ghafla akajikuta kwamba basi amekuja kuadhibiwa na bibie Omalicha kwa sababu Omalicha alipewa nguvu, kitu ambacho nitakusini uweze kusubscribe na uweze kuungana na sisi hadi mwisho. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umecheck noma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Mombasa, kutoka Congo. Big up sana na muendelee kutufuatilia na kutushow your love. Basi na usisahau pia kupita YouTube ili uweze kusubscribe kwa mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia, kwa sababu bila nyinyi sisi ni sufuri sufuri. Basi na wacha tuende kuendelea na movie letu. Basi tunaona kuanzia hapa kwa bibi Omalicha. Basi walikuwa wanagombana na huyu bidada basi ambaye alikuwa ni mwanamke pia ambaye ameolewa kwenye ile jumba la kifahari. Basi na wote walikuwa wanamgombania huyu mtoto ambaye basi bibie Omalicha alikuwa amemshika. Basi huyu bibi alikuwa anadai kwamba Omalicha aweze kumrudishia mtoto wake kwa sababu mtoto ambaye Omalicha basi alikuwa amebeba si mwanae. Basi na huyu bibi alikuwa anadai kwamba basi anahitaji Omalicha aweze kumrudishia mwanae kwa sababu yeye basi hawezi kubali aweze kubeba mimba kwa kati miezi mitisa, alafu basi bibi Omalicha akuja kuchukua mtoto ambaye si wake. Lakini bibi Omalicha pia anadai kwamba basi mtoto ni wangu na siwezi kurudishia mtoto. Basi na hapa wote wako kwenye mjengo ambao basi ni wa huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Adigun. Basi hao wote ni wake zake. Basi na wote walikuwa wanagombania huyu mtoto. Basi na huyu chifu akadai kwamba hapa mjengoni kwangu hamta mtu ambaye anaruhusiwa kukuwa na mtoto. Basi na kama huyo mtoto ako basi itakuwa nenda kumtoa kafara. Na kumbe bibie basi yeye ambaye na kwa jina la Omalicha, basi hiyo ilikuwa ni ndoto ambayo basi alikuwa anaiota. Basi na ndoto ambayo ilimshtua sana kwa sababu yeye kwa hicho kipindi basi alikuwa hana mtoto yoyote, lakini anashangaa kwamba kwenye ndoto zake basi zinakuja ni kwamba wanagombania mtoto. Na kumbe kwa upande wa pili kwa Adigun, yeye basi ni mtu ambaye basi wanatoa watoto kafara. Basi na leo alikuwa anakuja kuongea na watu ambao basi walikuwa ni wakuu zake. Basi na alikuwa anadai kwamba anahitaji aende kutoa tena kafara. Basi akafahamishwa anafaa kutafuta mwingine mke ambaye ni Movia. Basi na huku upande wa pili kwa bibie Omalicha basi alikuwa anakimbizwa. Basi na hapo hapo kwenye anga kukatokea mtoto ambaye alikuwa anadai kwamba basi Omalicha anafaa aweze kumzaa ili akuje kuwa msaidizi kwa hao wanawake wote ambao basi wanaonyanyasika na chifu ambaye ni Adigun. Basi Omalicha akaweza kukimbia kwa sababu alikuwa basi haelewi kitu chochote. Basi na kuna huyo mwanamama ambaye basi alikuwa anaendelea kupiga simu na kufahamisha majambazi kwamba waweze kwenda kumchukua bibie Omalicha basi na waweze kumwangamiza, kwa sababu mama basi yeye anamsikilia sana bibie Omalicha wivu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anasadikika kwamba basi ameshika ujauzito hapa kwenye hili jumba la chief ambaye kwa jina la Adigun. Basi na baadaye bibi akaweza kushikwa ili akuje kuangamizwa, lakini hapo hapo bibie kuna nguvu ambazo basi aliweza kupewa ambazo basi ni nguvu zilikuwa si za kawaida, basi na akaweza kuangamiza magaidi wote basi ambao waliokuja wamekuja kumshambulia. Basi na baadaye hizo nguvu zikaweza kupotea. Basi bibi Omalicha pia yeye mwenyewe hakuamini kwa hicho kitendo ambacho basi kilichomtokea. Basi huku upande wa pili kwa Adigun ambaye basi alikuwa ni mume wake, basi bibi akaweza kumfuata na kumfahamisha kwamba basi ameshagundua siri zake zote ambazo anazozifanya na kazi ambazo anazozifanya hapa mjengoni, kwamba kazi yake yeye basi ni kuwaoa wanawake alafu anawaangamiza. Lakini Adigun pia alitaka kumshambulia bibi Omalicha, lakini Omalicha basi alikuwa ameshapewa nguvu ambazo basi zilikuwa ni za kumdhibiti basi Adigun. Basi na baadaye Adigun akaweza kudhibitiwa na bibie Omalicha kwa sababu nguvu ambazo Omalicha basi alizopewa basi zilikuwa ni nguvu ambazo si za kawaida. Baadaye Adigun akaweza kuzidiwa, basi na baada ya kuzidiwa ikabidi bibie Omalicha aweze kuwaita wanawake wote ambao walikuwa hapa ndani, kwa sababu basi wote walikuwa wanatumiwa kwa nguvu za kichawi. Wote si wanawake ambao walikuwa wanampenda Adigun, lakini wote basi walikuwa wametumiwa na Adigun ili waweze basi kuja kumzalia ili aweze kutoa watoto wote kafara. Basi pia akaanza kukumbuka vile ambavyo basi ameweza kuoneshwa na kuanza kuwapea stori yote vile ambavyo wote walikuwa wanatumiwa na Adigun. Basi kila mara wakipata ujauzito, basi Adigun anaenda basi anatoa huo ujauzito wao, unaweza kutoa watoto wote kafara. Basi Bibi Omalicha alikuwa anamwangamiza Adigun. Basi na wao wanawake wote baada ya kuangamizwa kwa Adigun, basi wote wakaweza kugombolewa na bibie Omalicha. Basi na wote wakaweza kukua huru kwa sababu basi bibie ameweza kuwasaidia. Basi na baada ya miezi 15 kupita, basi bibie Omalicha alikuwa ameshafanikiwa kupata mwanae ambaye alikuwa ni mwanae wa kipekee. Basi na alikuwa anamfahamisha kwamba basi mwanae tu aweze kurelax kwa sababu ya yale mashida ambayo ameyapitia. Basi bila mwanae basi bibi Omalicha basi angepata hizo nguvu za kuweza kumdhibiti Omalicha ama Adigun na kuweza kusaidia au wanawake wote ambao basi walikuwa wananyanyasika. Basi na mara ghafla kuna huyu bibi ambaye anaenda kwa jina la Odoka. Basi ilikuwa ni dadake na bibi Omalicha. Basi alikuwa ni kama amechanganyikiwa, lakini baada ya kumwona bibie Omalicha basi akaweza kupona na ikabidi waanze kumtoa hiyo uchafu yote ambayo basi alikuwa ameibeba kwa kichwa. Basi na baada ya kuitoa ikabidi waweze kukaa sasa chini ili waweze kupeana story ya maisha vile ambavyo basi ilivyokuwa inaendelea. Basi baadaye sasa Odoka akaanza kumfahamisha dadake kwamba basi kuna mwanaume ambaye basi walipatananga na yeye, basi na alikuwa ni mzee ambaye basi umri wake ulikuwa umeenda sana, lakini huyo mzee alikuwa anadai kwamba basi anamtaka bibie ambaye basi ni bibi ambaye anaenda kwa jina la Odoka. Basi na Odoka ndo akaanza kukumbuka kumbe basi huyo ndo chifu pia ambaye basi aliyekuwa amemchukua na kumroga. Basi bibi akaanza kuelezea dadake kwamba basi kuna siku ambayo waliweza kupatana na Adigun. Basi na Adigun akamfahamisha bibie kwamba anamtaka, lakini bibie alikataa kata kata kwamba yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye umri wake umeenda. Lakini Adigun basi akadai kwamba basi bibi akaweza kumkubali na kukaa naye kwenye mahusiano, basi ataweza kumpea kila kitu ambacho basi bibie anataka. Lakini bibi akadai kwamba yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye basi umri wake umeenda sana, umri wake ni kama wa babake. Basi bibi alikuwa anakataa kukuwa kwenye mahusiano na Adigun, lakini Adigun akamfahamisha kwamba apenda asipopenda basi watakuwa na yeye kwenye mahusiano. Lakini hiyo siku bibie basi alifanikiwa kujitoa kwenye mikono ya Adigun. Basi na hiyo Adigun alikuwa anataka kumchukua bibie kiustaarabu, lakini bibie alikataa na akaenda. Basi baadaye Omalicha akamuuliza kwamba baada ya hapo ni kitu gani ambacho kilichofanya, kwa sababu najua kwamba Adigun ni mtu ambaye huwa hakubali kushindwa kiharaka. Basi bibi akaanza kufikiria tena vile ambavyo story ilienda. Basi na baada ya siku kadhaa kupita, bado Adigun alirudi na bado bibie aliendelea kumkataa Adigun kwa sababu anadai kwamba ni mtu ambaye umri wake umeenda, basi na hawezi kuwa na yeye kwenye mahusiano. Lakini bibie wakati ambapo alikuwa ameanza kukataa, basi ikabidi Adigun aweze kutumia uchawi. Basi na baada ya Adigun kutumia uchawi, basi bibie akaweza kutulia na kukua kwenye mahusiano na Adigun bila yeye mwenyewe kujitambua. Basi na baadaye Adigun akaanza kumtumia kwa sababu ni bibi ambaye basi alikuwa haelewi kitu chochote. Basi na baadaye Adigun akaenda kumtoa pia uzazi wake kafara, ili pia aya ni mtu ambaye basi atakuwa anazaa, lakini watoto ambao hawatakuwa wanaonekana, kwa sababu ni mtu ambaye basi hiyo ndo kazi ambao wanaishi kufanya, basi ni kuzalisha watu ambao basi ni wanawake. Baada ya kuwazalisha basi na anaenda anachukua watoto huyo anawatoa kafara. Basi ndo hapo ndo mahali ambapo tulipoanzia, mahali ambapo bibie Odoka basi alijikuta kwamba anawasha na mwili wote mzima, kwa sababu pia ni mtu ambaye basi alikuwa ameteuliwa, ndio maana hizo vitu za Adigun basi hazikuweza kumshika. Lakini bibi akajikuta kwamba basi ameweza kuwa kichaa, basi alikuwa hajielewi kitu chochote, basi na alikuwa hajui kitu ambacho anachokifanya. Na hiyo ndio siku ambayo alipatananga na dadake. Basi baadaye dadake pia akashindwa kumuendo kwa sababu bibi Odoka basi alikuwa ameshapewa vitu na Adigun. Basi baadaye Adigun akuachianga hapo, akaamua kumfuata pia bibie Omalicha na kwenda pia kumuingiza kwenye 18 zake. Basi na baada ya jamaa wetu Adigun kumpata pia bibie, basi bibie alikuwa ameshaanza kukataa kumshtukia Adigun, lakini Adigun akaendelea kumuingiza box. Basi na baada ya kumuingiza box, basi usahau kwamba yeye mtu kwamba akikataa kuingia box yake basi huwa anatumia nguvu za uchawi ili kuweza kumbeba. Lakini kuna mtu ambaye alitokea hapo hapo kwa bibie Omalicha na kumfahamisha kwamba akubali kuenda na jamaa wetu Adigun, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye basi anategemewa kuweza kuwasaidia wengine ambao basi wamechukuliwa na jamaa wetu Adigun. Basi bibie ikabidi aweze kukubali na kuweza kuongozana basi na Adigun hadi nyumbani kwake. Basi na baada ya kufika aliweza kushangaa kwa sababu aliweza kupata mabibie wengi ambao basi walikuwa wameolewa na Adigun, lakini Adigun usahau kwamba ameshatumia nguvu zake za uchawi. Basi na bibi aliweza tu kuelewa na kudai kwamba kama wote ni wako zako, basi na kwamba wote basi hawataki unanitaka mimi, basi mimi ni nani ili niweze kukataa? Basi na bibi pia akaweza kuingia kwenye box la Adigun, basi na akazamishwa hadi upande wa ndani. Basi na baada ya kufika kwenye chumba, basi Adigun akamfahamisha kwamba kuna kitu ambacho anaendea mara moja. Baadaye bibi akaona bango fulani hapo kwenye wardrobe, lakini hakuzingatia hicho kitu. Basi na alikuwa anaendelea kumuelezea dadake kila kitu ambacho basi pia yeye alichokipitia kwenye mjengo wa Adigun. Basi baadaye kuna huyu mama ambaye alimfuata ambaye alikuwa na wivu na Adigun, basi na akaanza kumfahamisha bibie kwamba basi asizani kwamba yeye ndo atakuwa mtu wa mwisho kuweza kuolewa na Adigun, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wameletwa, basi na huwa anadai kwamba huyu ndo wa mwisho, lakini baada ya huyo kufika basi anawafahamisha kwamba ataweza kuongeza mwingine ambaye atakuwa wa mwisho, lakini bibie Omalicha alikuwa adai. Lakini baadaye Adigun akakuja kupatana na watu ambao basi walikuwa wanampea nguvu, basi na wakaanza kumfahamisha kwamba basi anatakiwa aweze kutoa haraka haraka kafara ya mtoto wa bibie Omalicha. Basi baadaye bibie Omalicha yeye basi alikuwa anaishi kwenye mjengo, alikuwa anaili wala lile, lakini mara ghafla akaweza kuona mtoto ambaye basi alikuwa amemuona kwenye ndoto zake. Basi na baada ya kuona huyo mtoto akaanza kuongea, lakini wakati huyo mtoto alimsikia Adigun basi akaweza kupotea. Baadaye Adigun akakuja kumuuliza bibie Omalicha kwamba ni mtu gani ambaye amekuwa anaongea naye, kwa sababu alisikia ni kwamba kuna sauti ya mtoto ambaye waliokuwa wanaongea nayo na bibie Omalicha, lakini Omalicha anadai kwamba hakuna mtoto ambaye yeye alikuwa anaongea na yeye. Basi Adigun akadai kwamba kama hakuna mtu ambaye basi alikuwa anaongea na yeye, basi hiyo itakuwa ni hapo cha kwa sababu sitaki mtu yoyote aweze kuwa hapa ndani ambaye ni mtoto. Lakini yule mtoto akuachia hapo, kila mara basi alikuwa anamtokea bibie ambaye anaenda kwa jina la Omalicha. Basi na Omalicha hichi kitu kikaanza kumchanganya kwa sababu hajui kwa nini basi huyu mtoto huwa anamtokea, na usisahau kwamba huyu ndio mtoto ambaye alimuonanga pia angani. Basi na akamfahamisha kwamba anatakiwa aweze kumzaa haraka haraka kwa sababu huyo mtoto ndio mtu ambaye atakayekuwa baraka kwenye maisha ya bibie Omalicha. Basi Omalicha akaanza kupata pia maono ya watu mbalimbali ambao wanakaa kama malaika ambao walikuwa wanamtokea na kumfahamisha kwamba basi anatakiwa aweze kupata mtoto, basi na akishapata mtoto ataweza kuwa msaada kwa maisha yao. Basi na hizi story yote usahau kwamba alikuwa anaendelea kumuelezea mdogo wake ambaye kwa jina la Odoka. Basi bibie ikabidi aanze kufuatilia kitu ambacho kinakuanga kwenye ile chumba la siri la Adigun. Basi na baada ya kuingia kwenye ile chumba, basi akaweza kugundua kwamba kulikuwa na mavitu za ushirikina ambazo basi zilikuwa zinatumika kwa kuangamiza watoto ambao basi walikuwa wanatakiwa kuzaliwa. Lakini baada ya kuanza kuangalia basi huku upande wa pili Adigun pia alikuwa ameshtukia kwamba basi bibie Omalicha alikuwa yuko kitandani. Basi akaanza kufikiria kwamba bibi atakuwa ameelekea sehemu gani, basi ikabidi aanze kumtafuta, lakini hapo hapo akapatana na bibie Omalicha pia yeye basi alikuwa ni muda ambapo alikuwa anarudi. Basi na baada ya kupatana ikabidi aweze kumchukua bibie na kuenda kumpeleka hadi chumbani kwao ili waende kupumzika, kwa sababu Adigun hawezi kutaka mtu yoyote aweze kugundua siri ambayo basi anayoificha hapa nyumbani kwake. Basi bibie Omalicha wakati walikuwa wameenda kupumzika, bibie wakati akaona kwamba basi Adigun ameshapumzika, ikabidi aweze kufunga safari tena hadi kwenye hicho chumba. Basi na baada ya kufika ikabidi aanze kuharibu mitambo zao zote ili mtoto wake wakati anataka kutolewa kafara basi asiweze kutolewa. Lakini akaanza kupewa maono ya vile ambavyo basi Adigun huwa anatoa watoto kafara ili aweze kuendelea kuwa chief kwenye huu mtaa. Basi ikabidi aanze kuharibu kila kitu ambacho basi walichokuwa wamekipanga ili mtoto wa bibi Omalicha basi aweze kupoteza maisha. Basi bibi akaanza kuharibu kila kitu. Basi na siku ya leo Adigun akajikuta kwamba basi ameweza kuamka, lakini ako na uchovu wa hali ya juu sana, lakini alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kinachomfanya ahisi uchovu. Na wakati alimuuliza bibi kwamba basi alikuwa ameenda upande gani, bibi anaendelea kutoa excuse kwamba alikuwa ameenda zake kuangalia upepo huko nje na kupunga upepo, lakini hakuna mahali ambapo alipokuwa ameenda. Lakini wakati Adigun alikuja kwenye chumba chake, basi akaweza kugundua kwamba vitu zake zote basi zimeweza kuguswa na mtu. Basi ikabidi aweze kufunga safari hadi kwa hao wanawake wake ambao wanaishi na wao hapa mjengoni kwake, kwa sababu basi hajui namna gani ambavyo mtu anaweza ingia kwenye chumba chake cha siri basi na aweze kukagua vitu zake ambazo huwa anazifanya, kwa sababu hiyo ni siri ambayo basi Adigun amekaa nayo kwa muda Mrefu sana. Basi ikabidi aweze kuwafuata wanawake wote ambao walikuwa wanaishi na wao na kwanza wauliza kwamba ni mtu gani ambaye aliyeingia kwenye hicho chumba chake cha siri na kuanza kukagua mitambo zake. Lakini hao wanawake wote walikuwa wanakataa kwamba si wao, lakini Adigun alikuwa anadai kwamba lazima kuna mmoja wenu ambaye aliyezama kwenye chumba changu cha siri, basi na kaanza kupitia vitu zangu, kwa sababu vitu zangu ziko vile ambavyo sikuziacha. Hapo hapo bibie Omalicha pia alikuwa anarudi, akaweza pia kuulizwa, lakini bibie pia akaweza kukataa kwamba si yeye ndo mtu ambaye aliyeingia kwenye hicho chumba. Lakini Adigun akamfuata na kumuuliza kwamba wewe ndo mtu ambaye umekuja hapa kwenye mjengo hivi karibuni, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza enda kwenye chumba changu cha siri. Basi na waganga wakamfahamisha kwamba kuna dawa ambayo atakayopewa aende kumwekea bibie Omalicha kwenye kitanda ili bibie basi aweze kupitiwa na usingizi, na baada ya kupitiwa na usingizi waweze kuangamiza huyo mtoto ambaye ako tumboni kwake, kwa sababu bibie basi ni kama ako na nguvu ambazo huwa zinamsaidia kuweza kuepukana na majanga yao yote. Basi Adigun alikuwa ameshamaliza kupaka, basi na baadaye bibi alikuwa anakuja, basi alikuwa anaendelea kumletea jamaa shobo, lakini jamaa alikuwa anafurahia kwa sababu anajua kwamba siku ya leo bibie wataweza kumfanyia kitu ambacho basi walikuwa wanatamani. Basi na baadaye bibi akaweza kupitiwa na usingizi, na baadaye akaenda kumuuliza mganga kwamba ni hatua gani ambayo itakayofuata, kwa sababu bibie ameshalala. Lakini kila mara wakijaribu, basi mitikasi zao zilikuwa zinagonga mwamba, kwa sababu bibie pia ako na nguvu ambazo huwa zinamlinda, basi na ni nguvu ambazo pia ziko juu ya jamaa wetu Adigun pamoja na mganga wake. Lakini Adigun hakuchoka, basi akapewa dawa nyingine kwenda kuweka kwenye chakula ili bibi aweze tena kupitiwa na usingizi, na baada ya kupitiwa na usingizi basi waweze kumfanyia kitu ambacho basi wanatamani kumfanyia. Lakini kila mara basi wakijaribu, bibi hata kila mara akilala, basi Adigun pamoja na mganga wake wao wanajaribu kila jitihada ambayo wanaweza fanya ili waweze kumumaliza huyo mtoto ambaye ako tumboni kwa bibi Omalicha. Lakini kila mara basi bibi Omalicha huwa hizo mitikasi za Adigun basi huwa zinagonga mwamba, kwa sababu bibi pia basi huwa analindwa na watu ambao basi nguvu zao ziko zaidi ya Adigun. Basi na bado Adigun hawakuchoka kufunga mitikasi ambazo zitakazomfanya bibie basi aweze kupoteza huyo mtoto, hicho kiumbe ambacho kiko tumboni kwake. Lakini kila mara wakijaribu basi huwa wanafeli. Basi na siku ya leo bibie Omalicha basi alikuwa anamfahamisha Adigun kwamba basi wanakaribia kuwa baba na mama, lakini Adigun alikuwa na mind kwa sababu yeye vitu ambazo basi alikuwa anazitarget ni kumaliza huyo mtoto ambaye ako tumboni kwake. Lakini bibi anakuja kutamba kwamba basi akona ujauzito na hivyo hapa karibuni wanakaribia kuitwa baba na mama. Lakini Adigun alikuwa amekasirika kwa sababu kwenye masharti yake basi hatakiwi kuwa na mtoto. Lakini ingawaje bibiye basi Omalicha alikuwa afahamu kitu chochote, basi alikuwa akamfuata jamaa wetu Adigun na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea, kwa nini amemfahamisha kwamba kuna ujauzito, lakini Adigun basi hajasherehekea ama kuonyesha furaha yoyote. Basi Adigun akamfahamisha kwamba wewe nilikuwa sitaki mtoto, ungejua kitu ambacho nilikuwa nakitaka basi haungeniletea hizi drama zote ambazo unazozileta. Basi ndio baadaye akaamua kutuma watu wa kwenda kummalizia bibie Omalicha. Basi na hapo ndo bibie Omalicha akapewa nguvu basi za kuweza kumsaidia yeye pamoja na mwanaye ambaye anatarajia kumpata hivi karibuni. Basi na hapo ndo akaamua kufunga safari hadi kwa Adigun ili kwenda kummaliza Adigun, kwa sababu Adigun ndo mtu ambaye basi anayeandaa hizi drama zote. Basi bibi alikuwa anageuza tu macho ni mwendo wa kumshambulia Adigun, kwa sababu bibi nguvu ambazo alizopewa basi ni nguvu ambazo si za kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye amepewa nguvu na anga. Basi na anga ndo watu ambao waliompea nguvu, ndio maana bibi basi ako na nguvu za kumdhibiti Adigun. Basi na Adigun yeye basi alikuwa anasikilizia tu vile ambavyo basi alivyokuwa anamaliziwa. Basi na bibie yeye alikuwa anaendelea kumdhibiti Adigun. Basi na hao watu wengine ambao walikuwa ni wanawake wa Adigun basi walikuwa wanashangaa kwa vile ambavyo basi Adigun alikuwa anafanyiwa na bibie Omalicha, basi wao wenyewe walikuwa hawaamini. Lakini punde ambapo basi Adigun aliweza kuangamizwa, basi hao mabidada wote wakaja kuhisi kuumwa na tumbo kwa dakika moja, na kumbe ndio ilikuwa uponyaji wao. Basi huku upande wa pili kwa bibie basi hiyo Omalicha alikuwa amemaliza kumpea story yote dadake Odoka. Basi na Odoka pia alikuwa anadai kwamba basi anajivunia sana kuwa na dada ambaye ni strong kama bibie Omalicha, kwa sababu Omalicha kitendo ambacho alichokifanya ni kitendo cha ushujaa sana kuweza kuwagomboa watu wote na kumkomboa mwanaye ambaye basi alikuwa anatarajia kumpata, kwa sababu ameweza kupitia vitu vingi sana yeye pamoja na mamake. Lakini Omalicha basi hakugive up, basi aliweza Kazana ili kuweza kumsaidia mwanake. Basi hapo hapo akaweza kusikia mwanake akilia, basi ikabidi aweze kumfuata na maandishi akapita. Basi na hiyo ndio ikakuwa mwisho ya simulizi yetu. Basi usisahau kuacha comment yako, usisahau kushare kwa marafiki zako. Wacha tuone kupatana next. Ciao.